Seli. Ahmed Shopping ametoa seli za nguo za kitoto.
Rais, soko hili ndio soko pekee la matunda toka iwe na soko la rejareja. Kwa hiyo tunaomba hii soko la matunda la rejareja liendelee kubaki vile vile kama soko la Darajani.
Hicho kimoja tunatumia sisi, wanatumia mama zetu. Ina maana tukienda pale tumsubiri mama mpaka atoke. Hilo ni changamoto kubwa mheshimiwa linalotukuta. Wala hatuna maji hapa, hatuna bomba. Hilo mheshimiwa, tunakuomba sana utufanyie kila heri na sisi, na tunakwambia mheshimiwa, umekuja kwetu kutuomba kura, kwamba kama tulivyokuambia ulipokuja mara ya mwanzo kwamba tuna kura tunakupa, na wala usiwe na wasiwasi. Nataka uingie tena madarakani.
Hapa kuna mawazo ya aina mbili. Kuna wanaotaka soko la asili libaki kama asili na kuna wataka mambo mapya, soko jipya na vituo vya mabasi. Mimi nasema yote mawili yanawezekana. Tuliimarishe soko letu la asili libaki kwenye hadhi ya ukale na uendelee utalii pamoja na hiyo taasisi yetu ya dini hapo. Lakini vile vile yule aliyesema kwamba kuna baadhi ya nyumba ambazo zimechoka kongwe, tuziondoe, tuwalipe fidia, lakini tujenge kitu cha maana ili watu wengi zaidi waweze kufanya biashara. Nilipokea hili na kwa kweli nitahakikisha kwamba huu uasili unabaki katika uasili wake.
Mitano tena baba, mitano.
Katika soko hili la asili, kwa kweli haingii akilini watu wanafanyaje biashara bila kuwa na huduma ya maji, huduma za vyoo. Nadhani haya yako katika uwezo wetu na tutahakikisha kwamba tunayatekeleza ili muwe katika mazingira mazuri zaidi.
Mitano tena.
Mara ya mwisho nilipokuja kuzungumza na wajasiriamali, niliwauliza wanachotaka, wakasema mambo matatu. La kwanza ni mazingira mazuri ya kufanyia biashara, la pili ni mikopo ili waongeze mitaji yao, na la tatu kupata taaluma, wapewe elimu ya ujasiriamali. Kwa kiwango kikubwa haya yamefanyika kwa sababu serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 96 kuweza kuwasaidia vikundi mbalimbali. Natambua kwamba hatukuweza kuwafikia wote kabisa, lakini kwa sehemu kubwa tumewafikia. Tunachosema ni awamu ijayo hili fungu litakuwa mara mbili yake, ili wale ambao hatujawafikia tuwafikie, wapewe mafunzo na wapewe mitaji, na mitaji yenyewe, mikopo yenyewe haina riba, ndio utaratibu wetu, ili kuwawezesha waweze kulipa kidogo kidogo na mitaji yao iweze kukua. Furahi sana kuwa hapa, nimeyapokea maoni yenu, na kama mnavyotambua mzee wangu mmoja hapa akasema maendeleo yako, lakini Unguja mengi zaidi kuliko Pemba. Ninachoweza kumwambia ni hivi, kila tulichokifanya Unguja na Pemba tumekifanya.
Kweli baba,
Tumeboresha bandari za Unguja, tumeboresha bandari ya Mkoani na Shumba inajengwa. Tumejenga barabara Unguja, tumejenga barabara Pemba. Tumejenga uwanja wa Amani Unguja, tumejenga uwanja wa Gombani Pemba. Alimradi kila skuli iko Unguja na skuli ziko Pemba.
ni kweli baba,
Vituo vya afya kwa maana hospitali za wilaya ziko Unguja, ziko na Pemba. Kila eneo ambalo tumefanya kwa kimaendeleo Unguja na Pemba vile vile tunafanya.
ni kweli baba.
Na barabara, na nyinyi ni mashahidi, sijui kama kuna sehemu haijajengwa. Kila pahali kuna wakandarasi wako wanafanya kazi ya ujenzi wa barabara Unguja na Pemba. Haya yote yafanyike, tunahitaji kurudi kwenye madaraka. Na tarehe 29 na kuombeni nyote mjitokeze kwa wingi mkatupe kura, kwa sababu lengo letu na dhamira yetu ni kuendeleza amani katika nchi yetu, umoja wa wananchi wake, kuondoa ubaguzi wa kila aina, lakini tuhakikishe kwamba maendeleo tuliyoyaanza tunayakamilisha.